Asilimia 20 ya watoto watahitaji kufanyiwa upasuaji kabla ya utu uzima, ukiwemo upasuaji wa kurekebisha korodani ambazo hazikuwa zimejitokeza zinavyopaswa. Upasuaji huo ndio anaofanyiwa mtoto huyu wa umri wa miaka 4 hapa katika hospitali ya Kenyatta. Kwa dakika 15, wataalamu walimwandaa mtoto huyu ili kuhakikisha hatahisi uchungu wakati wa upasuaji na atasalia hai.
From our monitors, we can tell that the patient is alive. There's a heart rate. We can tell the patient is saturating, getting in oxygen well, and the patient is breathing.
Pindi matayarisho hayo yalipokamilika, upasuaji ulianza rasmi. Korodani ya kushoto ya mgonjwa huyu haikuwa imejitokeza, na hilo ndilo tatizo walilotatua wapasuaji.
When the children are in the womb, the testes are usually inside the abdomen, and they have to descend, pass through the groin, and get to the scrotum by the time the babies are born. So you find that there are some children where by the time they are born, this testis can get stuck somewhere along that line.
Je, mgonjwa asipotibiwa ni lipi litatokea?
The longer the testis is out of the scrotum or high, the higher the risk of infertility and testicular cancer.
Wazazi wanashauriwa jinsi ya kufuatia dalili za korodani ambazo hazijajitokeza zinavyopaswa.
It's always advisable for the boys, mothers, fathers to just check in the scrotum and see if you can feel both testes. If you cannot feel them, it's advisable to just get checked and be confirmed for the diagnosis.
Katika wadi za ambao tayari wamefanyiwa upasuaji, tulitangamana na Millicent Ragot na Linda Wamboi.
Mtoto wangu nilimzaa na hiyo shida, but immediately vile nilimzaa after one week niligundua. Nikimfunga pampers nilikuwa naona upande moja imehang.
Miezi 2 iliyopita mtoto wangu alianza kufura kwenye sehemu zake za siri.
Wawili hawa tayari wamenufaika na mradi huu wa hospitali ya Kenyatta, kwani wana wao wametibiwa. Mradi huu unalipiwa kikamilifu na Bima ya Taifa ya Afya. Tangu hospitali ya Kenyatta ianze kutoa huduma hizi, watoto 20 hufanyiwa upasuaji kila siku. Changamoto iliyoko ni ukosefu wa wapasuaji wa watoto hao ambao ni 35 nchini.
We really need to train a lot more surgeons. The good thing is that we have a training center here in Kenyatta National Hospital in conjunction with the University of Nairobi.
Ben Kerera, K24, Nairobi.